Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika TV 254 na mpenzi wa Bambika Media, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Tuendelee na taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254. Naam. Baada ya Rais William Ruto hapo jana kuweza kufichua ukweli wa mambo kwamba kuna njama ambayo ilikuwa imepangwa na baadhi ya viongozi kuweza kumuua na kumwangamiza mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati mnamo Agosti 9 mwaka 2022. Kulingana na Rais William Ruto, aliweza kufichua kwamba kuna njama ambayo ilikuwa imepangwa na baadhi ya viongozi wakubwa serikalini ambao walikuwa wameweka mikakati ya kumweza kumuua Wafula Chebukati ili aziweze kutangaza matokeo ya urais na badala yake kuweza kumpatia ama kumtangaza kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga kuwa rais wa taifa hili. Sasa Wakenya wameweza kujitokeza na kwa upande wa Azimio la Umoja, Azimio la Umoja umeweza kujitokeza na kuweza kutupilia mbali madai hayo. Kulingana na Jeremiah Kioni ambaye ni Secretary General wa Azimio la Umoja na chama Jubilee, ameweza kutupilia mbali na akisema kwamba madai ya Rais William Ruto huo ni upusi mkubwa, akisema kwamba hayana msingi wowote. Kulingana na Jeremiah Kioni anasema kwamba Raila Amolo Odinga hawezi akapanga mipango ya kuweza kumuua mwenyekiti wa IEBC, kwani Azimio la Umoja hakukuwa na mpango wowote wa kuweza kumuua Wafula Chebukati. Wengi wanasema kwamba endapo Wafula Chebukati angejua kwamba anaenda kuuliwa, basi angeweza kusema mapema. Lakini baadhi ya Wakenya wameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba kwa sasa sio wakati wa Rais William Ruto kuweza kuzungumzia masuala ya uchaguzi uliopita, kwani sasa ni wakati wa kufanya kazi na mbali si masuala ya kuzungumzia siasa ama uchaguzi uliopita. Hata hivyo, wa Rais William Ruto aliweza kufichua kwamba serikali iliyopita iliweza kutumia baadhi ya viongozi wakubwa serikalini ambao walikuwa wameweka mikakati ya kuweza kumuua Wafula Chebukati. Na vile vile Rais William Ruto ameweza ama aliweka wazi kwamba serikali iliweza kutumia makamishna wanne wa IEBC ambao waliweza kujitenga na matokeo ya urais ili kwa nia ya kuweza kutoa matokeo ya udanganyifu ama kudanganya Wakenya kuhusiana na matokeo. Naam. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya kwamba Rais William Ruto anasema kwamba kuna baadhi ya viongozi wakubwa serikalini ambao waliweza kutumiwa na kuweza kumuua Wafula Chebukati na vile vile makamishna wa IEBC wanne waliweza kutumika ili kutoa matokeo ya udanganyifu. Na mwache niweze kupata maoni yako pale chini na vile vile kama hujashare, tafadhali naomba uweze kushare na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya Bambika TV 254.